Baada ya kuwepo kwenye mgomo wa kipindi cha miezi mitatu, hatimaye wauguzi gatuzi la Isiolo wamekubali kurejea kazini. Ni baada ya wao kufikia makubaliano na serikali ya kaunti ya Isiolo. Daktari Muhamud Abdikadir, afisa mkuu wa idara ya afya kaunti Isiolo, akithibitisha makubaliano hayo.
Kwa majina naitwa Dr. Mahmoud, Chief Officer Health Services Isiolo County. Leo hii tuko na furaha sana kueleza kwamba ile mgomo ambayo imetuchukua muda mrefu katika historia ya Isiolo County imeisha, na hii imetokea na sisi kuja pamoja tukiwa tumeongozwa na chairman wetu wa board ambaye ametupeleka vizuri, na kwa leo hii tunasema kwamba tunatangazia wananchi kwamba mgomo umeisha na masaa 40, katika masaa 48 wauguzi wote watakuwa wamerudi hospitalini. Kwa wakati huu wauguzi wamelilia maslahi yao ikiwemo promotion, kuandikwa kazi wenzao na maslahi nyingine. Na sisi kama county government tumechukua jukumu na tumeajiri wauguzi karibu 50 na promotion yao pia tunaendelea kuwashughulikia. Kwa hivyo sisi tumetekeleza wajibu yetu kama county government. Na ningependa kusema kwamba wakati mwingine sasa kutakuwa na maneno, itakuwa ni maneno ya mambo ya kuangalia environment ya hospitali, environment ya kufanya ile area ya kufanya kazi, watapigania haki ya wananchi ama ugonjwa.
Kauli yake ikitiliwa mkazo na katibu wa kaunti Dade Boru anayesema maslahi ya wauguzi hao sawa na wahudumu wengine wa afya itakuwa inashughulikiwa kupitia bajeti ya ziada.
A historic moment. For the last 2 months, these people actually put down their tools, and in the next 48 hours, all our hospitals will be fully operated. Secondly, issue of promotion, this one should go to all our staffs. We will do it across the board. It's not only nurses. So clinical officers, our medical officers, our specialists, Department of Agriculture, livestock, and everywhere will make sure promotion will be there, because we will prepare a supplementary budget. This thing will, when we talk about promotion, we are talking about money. So in terms of monetary term, so we must go back, look into our budget. And I know we have discussed with the board that this time we will factor money which is in the budget in our supplementary so that we can attend to their problems. Otherwise, we are advising also our staffs, make sure they should go back within that 24 hours, wherever they are, because these services are required. And these services, we are saying services given to mankind is services given to God. So let's have that one in our heart. At the end of the day, all of us are accountable to God. So we are appealing to our staff. Make sure, wherever, it's not only in this town, wherever you are, the farthest end, the farthest medical facility, you are supposed to be there. Otherwise, yangu ni kushukuru our nurses. Please pull up yourself socks. Unajua kama ni walimu, kuna remedial lessons, walimu kuna at least they make sure they cover the lessons that wamepoteza.
Martin Muse ambaye ni katibu wa muungano wa wauguzi hao nchini Kenya amesema wapo tayari kurejea kazini siku ya Jumatano baada ya serikali ya kaunti Isiolo kuahidi kushughulikia matakwa yao.
Kwa majina naitwa Martin Muse. I'm the branch secretary, Kenya National Union of Nurses, Isiolo branch. Na tumekuwa kwa mgomo tangu tarehe 8 of August 2025. Tumekuwa tukijadiliana na County Public Service Board na Executive tangu hiyo siku mpaka wakati huu wa leo ambapo tumeafikiana ya kwamba tuweke mikakati za kurudi kazini. Hivi karibuni tumeagree itakuwa Thursday. Kuna vipengele ambazo tulikuwa tumekosa kuelewana, lakini tumeelewana na hivi leo tumeweka sahihi kwa hiyo mkataba. Tulikuwa kuna kitu inaitwa collective bargain agreement yenye ilifanya tuende mgomo mwaka wa 2017, na tuliweza kuafikiana na wakati huo na Council of Governors zikuwe implemented, lakini haikuweza kutekelezwa. Kwa hivi sasa tumeelewana na County Government of Isiolo wata set up committee na pia sisi union tuta set up committee tuendelee kuzungumza ili tuweze kuafikiana hiyo implementation itafanyika vipi, kwa sababu inahitaji sheria na tuwezi tekeleza tu kwa msimamo mmoja hapa kwa leo. Ndio. Nyingine pia ni issue na promotions and redesignation, ambapo pia kulikuwa na mkasa wa janga ilifanyika pale kwa ofisi ya County Secretary. Wamepanga ya kwamba kutakuwa na reconstructions of files na ya kwamba for promotions ziweze kutekeleza lazima tukuwe na hizo files. Si ya kwamba tarehe 16 hospitali zote kutokea level 2 mpaka yetu hapa level 5 tutakuwa tumerudi kazini na tunaendelea kutoa matibabu kwa kila mwananchi bila kubagua rangi, kala au mlango gani ama wapi unapotoka.
Joseph Ngwasi ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa wauguzi hao ameitaka serikali ya kaunti ya Isiolo kuhakikisha makubaliano yote yanatekelezwa ili kuzuia mgomo sawia na huo siku za usoni.
Uongozi wa gatuzi la Isiolo ya kwamba vile tumekubaliana kabla ifike wakati wa kwenda kwa mgomo tuweze kutumia ile tunaita ADR, Alternative Dispute Resolution Mechanism. Ni kukaa chini, kuelewana, kuzungumza, kuweza kuyatatua masuala yote ambayo yataibuka, kwa sababu katika employment ni lazima kutaishi kuwa na mashida hapa na pale, na wakati wanakutana na kuzungumza ni rahisi kuliko watu kwenda mgomo, kwa sababu kuna msimamo mkali pande ile, kuna msimamo mkali pande hii, ni wananchi wanaumia dakika ya mwisho. Kwa hivyo tuna wasii wananchi wa Isiolo, chini ya masaa 48 wauguzi wataweza kurudi katika station zao za kazi na kazi itakuwa inaendelea.
J.M. Komu ambaye ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya uajiri wa wafanyikazi kaunti ya Isiolo amewataka wauguzi hao kuwatumikia wana Isiolo ipasavyo kwa kuwa pesa wanazodai kaunti zitakuwa zinalipwa kwa wakati.
Is J.M. Komu, the acting chair, Isiolo County Public Service Board. I'll be very brief. I first want to thank the CS, the Chief Officer, the Chairman, the National Chapter, the Union Isiolo Chapter, and all the stakeholders for allowing us to have a positive engagement and concluding this labor dispute, which has taken almost 2 months. I'm grateful to all of you. We have essentially agreed on a lot of issues that all your concerns will be undertaken, subject to the reconstruction of files where we have given the time frame, the conclusion of the budget case, which is in court, and essentially and finally, since now we have political stability, it will take largely shorter time to conclude these matters. I encourage all the nurses and all our workers to do their duties diligently and offer credible service, because the public service will consider their issues. And going forward, this office is open to all of you. Before we register any dispute, let us engage internally, and then we shall be able to conclude our matters. Otherwise, the nurses are encouraged to return to work. There will be no any form of victimization. As a matter of fact, their salary arrears by hopefully the end of this week will be paid accordingly. Thank you very much.
Ni makubaliano ambayo yalifanikishwa kupitia ofisi ya Leba gatuzi hili.
The key factors zile ambazo walikuwa wana demand sana, walikuwa na demand shortage, walikuwa na demand promotion na redesignation. Kupitia kwa chairman wa Public Service Board, kupitia wa CS, kupitia CEO, tumeketi tumeongea, wamesaini hii ambayo tunaita return to work formula, return to work formula ambayo imekuwa appended signature na all the stakeholders.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.